Wamewachukua watoto wale wakawa wanawahoji na kuwalazimisha wale watoto wakiri kwamba wazazi wao wanafanya mazoezi ya kivita ili wafunguliwe kesi ya ugaidi, watoto wawe mashahidi. Watoto wakakataa, wakasema sisi hatujawahi kuona kitu hicho. Nyinyi je? Sasa sisi tunafanya mazoezi, onyesheni. Watoto wakawa wanaonyesha mazoezi walikuwa wakiyafanya. Kwa mfano mazoezi kwa ajili ya sasa kwa ajili ya show siku za Idi, sherehe za Kiislamu, sisi tunafanya mazoezi ama michezo namna hii kusherehekea Idi. Na kama laitani ndugu zetu wangekutwa hata na chembe moja tu ya ushahidi ya ugaidi, wasingesalimika. Na muda mrefu wako kule askari wakajichanganya na Waislamu. Na nazungumza haya baada ya wale watoto wanasema sisi tunahojiwa huku tukionyesha picha, wakati tunachukua tufanya mazoezi na ustadi, tukaonyeshwa picha, ili hali kule hakuna mtu yote alionekana akishika kamera, mpaka wao wanazo picha za wale watoto. Hivi kweli wameshindwa kugundua chochote kama wale magaidi? Na laitani wangekipata hicho, wangemfungulia watu kesi ya kutokutii amri ya nani? Wamekwenda kwa nguvu kubwa kuhakikisha wanapambana na magaidi, kumbe wazigua wa watu maskini hata hiyo bunduki yenyewe hawajawahi kuiona. Wako kijijini leo kuna mahakamani Handeni, hawana nauli mpaka sisi tutoe michango yetu tuwasaidie kule waweze kufika mahakamani. Eti hawa wamepewa ni Al-Shabaab. Waislamu kweni makini, kuna Al-Shababi wa kufikirika. Sasa hivi kuna Al-Shababi wa kufikirika, wanawatengeneza serikali, sijui kwa lengo gani. Kama mmesikia tarehe 20 na ngapi hapo mwezi wa 12, kuna vijana wa watu wale wauza dawa za kisuna wametoka msikitini kuuza dawa zao za kisuna. Aisha wanaenda msikiti, walipofikia wakalale, walipofika maili 10 Korogwe wakakimbizwa, wakakamata mmoja, akaambiwa kukutana mabomu da yale machupa zaituni aleka, wakamata zaituni wakatia petroli, akaambia mabomu kwa ajili ya kutaka nani kulipua. Wakatengeneza na soksi zile wakazitoboa kama mask na goroli, wakaambia hawa ni magaidi na hawa ni wale wale wa kilimo. Kumbe vijana wa watu maskini. Sasa kuna Alshababi wa kufikirika na kuna baadhi ya vijana wameandaliwa kuingia katika magrupu ya Waislamu wakiwalazimisha au wakiwashawishi kwamba silaha zipo, twendeni porini. Waangalieni vijana hawa wametumwa na mtandao wa serikali. Si inafahamika vizuri? Kila mmoja anapenda jihad na kila anayetaka jihadi, viwanja vya jihadi vinafahamika. Kama vile ambavyo vijana walikuwa wakitafuta maisha wakawa wanazamia katika meli, walikuwa wakiaga wazazi wao. Watu wamekwenda Ulaya waliaga wazazi wao kwa ajili ya kutafuta maisha yao, ndivyo sivyo? Vile vile vijana watakaokuwa tayari, tusitaki kudanganyana. Tanzania viwanja vya jihadi vipo, na tusije tukaulizana mchongo, si kila kama vile ambavyo watu wanapotafuta maisha wanatafuta michongo na wanasafiri na wanatoka, vile vile aliyekuwa tayari afanye hivyo. Usiingize chaka Waislamu wenzako. Kuwa ni makini na vijana kama hao. Mwisho la msingi sasa ambalo nataka Waislamu tulichangie hili kwa gharama yoyote. Waislamu wenzetu wamefukuzwa katika vile vijiji, wameambiwa marufuku kurudi, wana mashamba yao. Mimi nimekwenda wallahi, mahindi yamekubali, lakini leo imekuwa ni haramu shamba ambalo mtu ametumia nguvu zake zote kuliimarisha, leo ni haramu Muislamu kuligusa shamba lake. Nyumba yake ambayo ameibomoa leo ni haramu kurudi kuijenga nyumba yake, arudi akaishi tena. Na mtendaji kata wa Negero tayari ameshatoa maandishi hayo akisema ni agizo la mkuu wa mkoa.
Wakifanikiwa kule makafiri, watafanikiwa na kwingine kokote. Sisi ni kiwiliwili kimoja, idha ishtaka minhu udhun tadaa sair amali. Waislamu tunahitaji mambo mawili. La kwanza, tuko katika taratibu za kisheria kuangalia jinsi gani ndugu zetu wanarudi. La pili, tutatangaza tamasha la Waislamu kote walipo, twende tukavamie vijiji vile, tukahakikisha tunatengeneza nyumba za Waislamu wenzetu na Waislamu wenzetu wanarudi katika makazi yao. Itakapofika tayari Waislamu, twendeni tukauhami Uislamu, kama kutuua watuue sote. Hili ni jambo la msingi kwa gharama yoyote Waislamu, tusirudi nyuma. Hao wana uhakika Waislamu wale, kwa sababu wako vijijini, wako kwenye vitongoji kule, hawatapata mtu yoyote kuja kuwasikiliza, kuja kuwanusuru. Watafanya kama walivyofanya. Ndugu zetu wameuawa. Abu Zubair Khamis ibn Ramadhan